Waziri wa Madini Anthony Mavunde ameitaka Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania GST kuhakikisha wanafanya utafiti katika baadhi ya maeneo yaliyobaki nchini ili kuongeza tija kwenye sekta madini. Waziri Mavunde amesema hayo mkoani Morogoro wakati akifunga kikao kazi cha menejimenti ya GST kilicholenga kujadili na kuboresha utendaji kazi wa taasisi hiyo.
Ni muda muafaka sasa mwachane na utaratibu wa kufanya kazi kimazoea, kusubiri fedha na miradi mikubwa kutoka serikalini. Hamna wa kuwafanyia hiyo kazi, ndugu zanguni, hakuna wa kuwafanyia hiyo kazi. Msipofanya ninyi, mtabaki kusubiri bajeti. Mna uwezo wa kuandika miradi. Tokeni nje ya boksi, dokta na timu yako. Mbona miradi ilikuwepo hapa? Miradi ilikuwepo hapa. Ili eneo linavutia wafadhili na wadau wengi sana. Na sio lazima wafadhili wa nje, hata wa ndani. Wachimbaji wadogo wadogo ambao tunaita wachimbaji wadogo wadogo, mimi nilishazungumza nao mazungumzo ya awali, nimewajengea hoja, wako tayari kusaidia kwenye maabara yenu, wako tayari kusaidia baadhi ya mafunzo ya watu kwenda kujifunza nje ya nchi, wao kugharamikia. Hao mnawaita wachimbaji wadogo. Lakini wanapatia wapi hiyo nafasi? Ni sisi sasa kuonyesha kwamba tuko nao karibu na kujenga huu tayari. Yanawezekana. Kwa hiyo niwaombe mfikiri nje ya box. Mimi nawasaidia kwa nafasi yangu. Kuna mengine ambayo mlipaswa myafanye ninyi na yafanya mimi, lakini sipaswi kuendelea kuyafanya hivyo. Nafanya hivi kwa sababu tumeanza mwanzo, lakini nitawaacha njiani. Muendelee msimame kwa miguu yenu. Yako baadhi ambayo nimeanza kuyafanya, hasa haya ya kuanza kutafuta mashirikiano na baadhi ya balozi, na kuna chuo kingine ambacho natafuta masuala cha Norway ambao wamebobea sana, Norway na Canada, kwenye masuala haya. Mwende mkajifunze. Watanzania wenyewe tuwajengee uwezo, mwende mkajifunze. Mimi nimeanza tu ya awali, lakini nitawaacha njiani. Haiwezi kuwa ndo maisha ya kila siku. Nataka mjitegemee, msimame kwa miguu yenu wenyewe. Nchi yetu ya Tanzania ina eneo la kilomita za mraba 945,000. Ukipeleka kwenye ekari ni eneo la ukubwa wa ekari milioni 233. Sisi mara ya mwisho tumefanya tafiti kwa teknolojia ya hali ya juu ya High Resolution Geophysical Airborne Geophysical Survey katika eneo ambalo ni asilimia 16 tu ya QDS ambayo tunayo 322. Asilimia 16 tu ndio tumefanya utafiti. Na asilimia 16 hiyo ndio humo ndani iko migodi mikubwa, iko migodi ya kati na wachimbaji wadogo wadogo, na ndio mchango wanaotoa huo. Kwa hiyo eneo la asilimia 16 tu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba eneo ambalo tumelifanyia utafiti wa miamba na utafiti wa madini ni eneo la kilomita za mraba 30,000, ambao ukilibadilisha kwenda ekari ni ekari milioni 7 tu katika ekari milioni 233 za nchi yetu ya Tanzania. Na hizo ekari milioni 7 ndio mchango wake huu mkubwa wa sekta ya madini. Hivi mmewahi kukaa wataalamu mkasema tu hivi tungeenda katika eneo tu mara tatu ya hili, hii nchi ingekuwa wapi leo katika uchumi wa madini? Hayo ndio ninyi mna uwezo wa kufanya mabadiliko hayo. Mimi niko hapa kusaidia jambo hilo litokee.